Ikhwata al-iman, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi laysa ma'ahu rabbu yud'a wala ilahu yurja wala fawqahu khaliqu yukhsha wala waziru yu'ta. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala ambaye tunamtaka msaada. Rehma na amani zimwendee wa mwisho wa manabii, kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu ambao tumewezeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kudiriki swala hii ya Ijumaa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Ninamwomba Mwenyezi Mungu atulipe ujira uliokuwa mkubwa na atukutanishe katika pepo yake. Qala Abu Darda, Abu Darda amesema, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala kaannaka tarahu, muabudu Mola wako kama kwamba unamuona. Waudda nafsaka fil mauta, na kila wakati hisabu nafsi yako kama iko miongoni mwa watu ambao watakaokufa. Wa iyyaka wa da'wata almadhlum, jitenge mbali na dua ya mtu ambaye kadhulumiwa, usisubutu kumdhulumu mtu. Wa'lam anna qalilan yughnika khairun min kathirin yulhika. Kisha Abu Darda akasema, fahamu ya kwamba kitu kidogo ambacho kinachokukurubisha kwa Allah hicho kinakufaa kuliko vitu vingi ambavyo vitakupumbaza, alafu wewe unakuwa mbali na rehma za Mwenyezi Mungu. Haya maneno inatakiwa mwanadamu uyazingatie aliposema anna qalilan yughnika khairun min kathiri yulhika, ufahamu ya kwamba kile kidogo ambacho kinachokunufaisha kikakufanya wewe uwe karibu na Mwenyezi Mungu ni bora kuliko vingi ambavyo vinakupumbaza alafu uko mbali na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaendelea Abu Darda kusema wa anna albirra la yabla, wema ambao unaoutenda wewe mwanadamu hauozi, wa ila utapata fadhila na ujira uliokuwa mkubwa. Wa anna alithma la yunsa, na madhambi na machafu mbele ya Mwenyezi Mungu hayasahauliki. Wa man akthara dhikra almauti qalla farhuhu, yule ambaye qalla farhuhu, yule ambaye atakuwa sana anakumbuka kifo, basi kujiachilia katika hii dunia, kufanya hanasa ya mambo ya dunia kutakuwa ni kuchache. Wa qalla hasaduhu, na huyo mtu husda yake itakuwa chache. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, watu wanashughulika na vitu vingi vya dunia mpaka wanakuwa ni wachache wa kufanya ibada. Watu wanajishughulisha na kazi na shughuli kwa kuingiza riziki ambayo wataiweka tumboni, alafu wanakuwa mbali sana na swala, wanakuwa mbali sana na kujirukubisha kwa Allah. Kam min insanin jamaa al-amwala al-kathiratan walakinahu dayya salatahu. Ni watu wangapi wanakusanya mali wako kazini? Ni watu wangapi wanakusanya mali wakiwa katika shughuli? Mali zinaingia kwa wingi, lakini ameipoteza swala kwa siku. Na huyo binadamu anafahamu vizuri thika, na anafahamu ya kwamba yeye huyo mwanadamu ndiyo ambaye alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu ampe kazi. Baada ya kuipata kazi anakuwa ni mchache wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wataraka dhikra rabbihi, alafu anashughulishwa, anaacha kuwa anamtaja na kumkumbuka Mola wake. Kuna watu wameshughulishwa na kazi na kutafuta vya dunia, inafikia mwanadamu kutwa nzima hakusali, na wako watu wanarizika na hilo, hakumwabudu Allah kwa sababu ya kazi.
Na wewe wakati ulikuwa uko katika matatizo, uko na shida, ulipata kuamka hata usiku ukiinua mikono, Mola wangu nipe kazi. Na kama ulikuwa na kazi duni ya chini, unamwomba Allah, ewe Allah nipe kazi iliyokuwa bora. Lakini baada ya wewe kupata kazi unasahau kumwabudu Mola wako. Allah anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya, hakika litatokea chipukizi baya baada yako ewe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Adaa'u sala, wataipuuza swala, wattaba'u shahawat, watafata matamanio ya kidunia, fasawfa yalqauna ghayya, au wataingia katika moto. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atunusuru na moto wa Jahannam. Wa kam min insanin asha hayatan basitatan lakinahu kana qariban min Allah mutma'inna alqalb mubarakan fi waqtihi wa rizqihi. Na ni watu wa aina ngapi ambao tunaowajua ambaye anaishi maisha ya kawaida, hatafuti mahela mengi. Kwa nini? Yeye huyu anajishughulisha na kumwabudu Mwenyezi Mungu na anakuwa ni mwenye roho ya kutulia, na Mungu anambariki, anakuwa na afya njema, alafu Allah anamfungulia riziki, kwa maana anamuomba Allah. Watu tunapupa, anaona ni bora aingize mapato ya dunia kuliko yeye kumwabudu Allah. Tizama ndugu zetu ambao wako nje, wako maeneo pengine mbalimbali, akifika maeneo hayo anajishughulisha na mapato ya kupata vitu vya duniani. Haukatazwi, la, vitafute, haukatazwi. Lakini je, unamwabudu Allah? Mbona wengi hawamwabudu Allah kama inavyotakikana? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah ili atwambie aya ambayo inayosema wa'lamu annama alhayatu dunya la'ibun wa lahwun, tambueni ya kwamba maisha haya ya dunia ni mchezo na ni upuzi, na maisha ya akhera ndiyo maisha ya kupigania. Ibadallah, khudhu min ad-dunya ma yakfikum wala taj'alu dunya tashghalukum an akhiratikum. Enyi ndugu zangu Waislamu, chukueni katika dunia hii, tumieni vile ambavyo vinavyokutoshelezeni. Msichukui vingi duniani ambavyo vitafanya hamwabudu Allah, mpaka inatokea mwanadamu wewe humwabudu Allah. Ni wangapi miongoni mwa Waislamu yeye huyu Muislamu yeye ni mpole pale hana mapato, akiwa na mapato anatunduka katika hii dunia, ndio anatunduka kwa wanawake, ndio anatunduka kutongoza, ndio anatunduka kuhonga, anakuwa na wademu wengi kwa maana na mapato. Lakini akiwa kwenye krizi ni mwingi wa adabu, ni mwingi wa sala, ni mwingi wa kumbembeleza Allah, ni mwingi wa kumwomba Allah ampe. Akishapewa na msahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khudhu mina dunya ma yakfikum, chukueni katika dunia yale ambayo yanakutosheni. Wala taj'alu dunya tashghalukum an akhiratikum au tushghilukum an akhiratikum, wala msijali dunia ikakushughulisheni na akhira. Wallahi, kuna mtu akiwa kazini kutwa nzima hasali, na akifika nyumbani anafika na mchoko, analala bila kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah ndiyo mwenye kukupa riziki, na Allah ndiyo ambaye anakupa afya na uzima wa kutumika uingize hizo hela, na Allah ndio anakupa afya na uzima uemelee familia. Allah ndio anakupa siha na uzima upate chochote uagize nyumbani, upate parcel ujenge, uhudumie watu wa nyumbani ambao wanakuhitajia, wakwenu wanaumwa, upate chochote cha kuwatumia. Allah ndio anakupa hiyo afya, lakini unapokuwa katika kazi hutaki kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadallah, waja wa Mwenyezi Mungu, qalilun yughnikum khairun min kathirin yulhikum, kidogo ambacho kinachokutosheleza kikakupa nafasi ya kumwabudu Allah, kumsujudia na kufanya yaliyokuwa mazuri, hichi kidogo ni bora Kuliko vingi ambavyo vinakupumbaza na dunia. Humwabudu Mola wako, lakini unasifiwa na watu. Fulani ana vitu, fulani ana manyumba, fulani kule nyumbani ameigiza iko na parcel, fulani amejenga nyumba nzuri, lakini amwabudu Allah kweli, anaingiza hela, lakini katika hiyo kazi anamwabudu Allah. Tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, waalamu anna albarakata fil qalili ma'a taa. Baraka, fahamuni ya kwamba baraka iko katika vichache. Pale binadamu anapomtii Mungu, unafata maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Min kathirin ma'al ghafla, ni bora mali chache kuliko nyingi ambazo wewe unapumbazika. Kuna mtu tu akipata hela fikra yake kwenda kutafuta watoto wanawake. Kuna mtu akipata hela fikra yake ni kwenda kumrubuni mwanamke wa mwingine. Kuna mtu akishapata hela badala ya kumshukuru Allah anataka kujua ni mwanamke gani ambaye kaachika anajipangia niwe naingia nyumbani kwake. Basi ndio akili ambazo zimebaki kwa watu, badala ya kujikumbusha Allah na ukaacha hayo yaliyokuwa machafu. Ni wangapi miongoni mwetu amekuja kutafuta na anafanya kazi, lakini juhudi zake nyingi yeye kazipoteza kwa wale ambao binti gani kaachika, mwanaume kamwacha, yuko anajipangia nyumba, nende pale ujinafasi, umshughulikie, utoe gharama zako. Na ni wangapi unakutana pengine kamwacha mke wake sehemu, yeye anakuja kutafuta, anasahau mke na watoto, ananufaisha vile vihawara ambavyo viko karibu yake. Mungu hatufurahia hayo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wa aufu biahdi llahi idha ahadtum, tekelezeni ahadi ya Mwenyezi Mungu pindi mnapoahidi. Mtu anapotoka Burundi, anapotoka Tanzania, anapotoka wapi, anashauriana na mke wake na kwenda huko kutafuta, pengine mke kabaki nyumbani, lakini unafika hapa, kuna baadhi anamdanganya mara, anakaa na mahawara, yule ambaye kaachika anawatafuta, vyote vinaishia kwa huyo hawara, mke na watoto wanaishia njaa na mengineo, na mlipeana ahadi. Kuna mambo Mungu hatoridhika nayo, na namuomba Mwenyezi Mungu atunusuru kwa hayo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu lake, anasema namna gani? Laisa alghina an kathrati al-aradhi, utajiri sio mtu kuwa na vitu vingi, huo sio utajiri. Anasema Mtume, walakinna alghina ghina nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi, kukinaika na kile ambacho ulichopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Binadamu hatosheki, hata sisi wanaume ndugu zangu Waislamu hatutosheki. Anasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, binadamu anakufa kijasho cha kutafuta bado kinamchiririka. Kuna mtu anakufa wallahi hajafikia malengo. Ninatumika mimi nipate nyumba, unakufa hujapata hiyo nyumba. Ninatumika mimi nipate kadha wa kadha, inafikia mtu haujapata. Na kuna wakati binadamu hata apate hatosheki. Binadamu anaweza kupata nyumba, lakini fikra ikamjia hivi, nimepata nyumba hii ni ya kukaa mimi, acha nipambane nipate nyumba ya pili. Hii nyumba ya pili nitakodesha niwe napata riziki. Utatafuta, na hata ukipata nyumba ya pili, roho yako itataka nyumba ya tatu. Ukishavipata hivyo, fikra itakujia, Mwenyezi Mungu nisaidie kupata gari. Allah anakupa gari. Ukishapata gari, unakuwa tena na akili, nikipata gari nyingine ikawa inafanya shughuli inaniingizia, au ikawa nawapeleka watoto shule, Allah anakupa. Binadamu unakuwa utosheke. Ukipata na hiyo ya pili unasema laiti ningepata nyingine ikawa inasaidia familia. Ndiyo maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, lau anna libni adama wadiyan min dhahabin la ahabba an yakuna lahu wadiyani walam yamla fahu illa turab Wa yatubu Allah ala man taba. Laiti mwanadamu apewe bonde ambalo limejaa dhahabu, lau anna libni adama wadiya min dhahabin, laiti binadamu apewe bonde limejaa tu dhahabu, hatotosheka. La ahabba an yakuna lahu wadiyan, atataka we na la pili, na akiwa na la pili hatotosheka. Ndivyo binadamu yuko, ndivyo tulivyo binadamu, hata upewe hautosheki. Angalia ndugu yangu Muislamu, popote ukikaa unaweza kukaa unamwomba Allah, ewe Allah, ninataka unijalie Mola wangu nipate 100,000. Ukipata hiyo laki utataka umuombe Mungu zingine, na ukipata hizo zingine utataka umuombe Mwenyezi Mungu zingine. Wala binadamu hatosheki. Wanaume wengi wanakufa vijasho vinawachiririka. Wallahi, umetumika ukatafuta vitu, ukanunua nyumba, ukakaa na watoto zako, ukakaa na mke wako, baadaye anakujia maradhi, unakufa, nyumba ile unaiacha, gari ile unaiacha, anabaki mke wako katika nyumba yako uliyonunua. Marafiki zako wanakuja kumtongozea kwa ile ile nyumba yako uliyonunua, na kuna wengine anazalia kwa ile ile nyumba yako uliyonunua wewe. Ulipambana kwa ajili ya watoto na mke, umekufa umeviacha, alafu wengine wako wanastarehe katika ile nyumba yako. Ndio Mtume akasema mwanadamu anakufa hajafika katika malengo. Binadamu ukiyajua haya, wallahi jikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mtume akasema lau anna libni adama wadiya min dhahabin, laiti binadamu apewe bonde ambalo linajaa dhahabu hatosheki. La ahabba an yakuna lahu wadiyan, atapenda tu mpaka apate na la pili. Walam yamla fahu illa turab, hakuna ambacho kitakachomshibisha kitakachomtosha isipokuwa atajikuta amezikwa, ameingia ndani ya kaburi. Na kupeni mfano mdogo, ndugu zangu Waislamu, kuna watu 95 pale kwetu Burundi, palipopatikana vurugu, watu walikimbia wakenda Uvira. Walipokaa Uvira wakawambia rudieni Burundi, wakasema haturudi Burundi, kuna risasi nyingi, kuna matatizo mengi, tutabaki hapa hapa kwenye amani. Ilipofika 98 Uvira ikavamiwa, wale wale waliokimbia masase Burundi yaliwaua pale Uvira, wakafa, wakamwitika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mwanadamu anakimbia huku Masase, anakwenda Uvira ili apate usalama, alafu anayakuta kule kule ndio yanamuua. Hii ni siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na popote ukikaa mwanadamu, kaa, ni wangapi jamaa zenu, marafiki zenu wamekuja hapa wakatafuta, ana miaka 20, 25, hajenda nyumbani, ana watu wa nyumbani, ana hamu nao, ana hamu ya mama yake, ana hamu amwone baba yake, ana hamu amwone mdogo wake, lakini mauti inamkuta hapa, ana miaka 20 hajamuona mama yake. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi mmewazika? Mama yuko anapiga simu, mwanangu, mwisho mimi nitakufa, hautaniona, sijakuona mwanangu, teremka. Unasema mama nitakuja, lakini matokeo wewe ndio unafariki, hukumuona mama yako na umekuja kutafuta. Kama haya unayafahamu, basi usitafuti vya haramu, tafuta vile ambavyo vitakavyomrithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni waheshimiwa Waislamu, alqanaatu kanzun la yafna, kutosheka ni hazina isiyoisha. Tutosheke na vidogo ambavyo tunavyo, tutafute kazi za halali, kazi za kumridhisha Allah, tufanye ibada katika hizo kazi. Tusikae tunatafuta vitu vya dunia, hatuswali. Isiwe binadamu ni mwenye kuswali Ramadhani, baada ya Ramadhani haonekani. Hapana, tushikamane, tuelewane, tuwe na umoja.
wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusimamishe sala misikitini na hata tukiwa nyumbani. Mungu anatuona. Wengi wakiwa katika makazi yao hawasali, na huku Mungu amewajalia kupata riziki. Neno la pili la salafu salih anasema ma qalla wakafa khairun mimma kathura wa alha, kichache kinachokutosha ni bora kuliko vingi vinakupeleka katika upumbavu. Wengi wengi sura zetu ni nzuri ndani ya Ramadhani, mpaka unatamani tuishi ndani ya Ramadhani. Subiri tukitoka ndani ya Ramadhani. Tukitoka ndani ya Ramadhani ndio utamkutana mtu juhudi yake ni kuuliza kale kalioachika, kale kabinti kalioachika, kale kazuri. Juhudi yake ni kuuliza yule dada mzuri alioachika hakurudishana na mume wake, anapangiwa wapi? Yeye akitoka kazini ni kule, anasahau tena kama yuko na mke. Na wewe umemlilia Allah upate kazi, ukaswali usiku, Allah akakupa kazi, badala ya kumshukuru katika ile kazi unaopatia mshahara, wewe unamkufuru. Na ndio maana tunapata maradhi mbalimbali, ni hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tunajalia wake zetu wasiwe na la kusema. Anapokuambia wewe unafuatana na mwanamke fulani sitaki, unampiga anaposema haki, au unamtukana, au unamfungia rasio, au unamwambia kama umeshindwa nenda kwenu. Hapana, ana haki. Maradhi siku hizi ni mengi. Tutulie, tutulie katika hii dunia, tutafute na huku tunafanya ibada, tutafute na huku tunafanya ibada ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ila rabbika arruja, marejeo yote ni kwa Mola wako. Ninataka kumalizia hutuba yangu na maneno haya yafuatayo. Qala Ibrahimu ibn Adham, Ibrahimu ibn Adham amesema maneno haya yafuatayo: idha raaitumun nasa mashghulina biamri dunya fashtaghilu antum biamri al-akhirah. Ukiwaona watu wanajishughulisha na mambo ya dunia tu, hawafanyi ibada, wewe usiwafati huko, wewe jishughulishe na mambo ya akhira, kumwabudu Allah. Na ndipo akasema Al-Hasan Al-Basri, anasema namna gani? Man nafasaka fi dunya fanafisuhu fil akhirah, ambaye atataka kushindana nawe katika hii dunia, basi shindana naye kwa kuitafuta akhira, achana na dunia yake. Ndio Ibrahimu ibn Adham anasema idha raaitumun nasa, ukiwaona watu mashughulina biamri dunia, wanashughulishwa na mambo ya dunia, fashtaghilu antum biamri al-akhirah, jishughulisheni nyinyi na mambo ya akhira. La pili akasema Ibrahimu ibn Adham, wa idha ishtaghalu biimarati albasatin fashtaghilu biimarati alqubur, ukiona wanajishughulisha sana kujenga majumba bila ibada, bila kumsujudia Mwenyezi Mungu, mabustani wanajenga ndani yake, wewe jishughulishe kutenda mema, kujenga kaburi lako. Hilo ni la pili ambalo amesema Ibrahimu ibn Adham. Jambo la tatu akasema wa idha ishtaghalu bikhidmati almakhluqin fashtaghilu bikhidmati rabbil alamin. Ukiwaona watu wanajishughulisha kuwatumikia viumbe mpaka wanawatii viumbe wanamkosea Allah, wewe jishughulishe kumtumikia Allah, utapata faida. La nne akasema wa idha ishtaghalu biuyubi nnasi fashtaghilu antum biuyubi anfusikum, ukiwaona watu wanajishughulisha na kutoa aibu za watu, basi wewe jishughulishe na aibu zako, acha kutoa aibu za watu. Tuwe tunastiriana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupenda. Ndugu zangu Waislamu, watu tunapenda kutoa aibu. Anaweza kuwa mwenzako anakuja kutembea, mmekaa kundi, akakusabahi, mkamwona ni mgonjwa, Bwana vipi unajisikia aje? Unasikia bwana niko na gripe. Malaria siku hizi ni kali. Wewe unasema naam, gripe ya siku hizi ni kali kali sana. Mwenyezi Mungu atunusuru. Atatoka atakwenda. Akienda tu unambakilia. Basi huyu ni gripe? Nikaleka ugonjwa. Anafikiri sisi hatujui. Ndio tabia zetu hizi ambazo tunazo, tunashughulishwa na aibu za watu, na kila mmoja ana lake ambalo analo, na Mwenyezi Mungu azidi kutunusuru. Kisha akasema Ibrahimu ibn Adham, wattakhidhu min hadhihi dunya zadan, jichukulieni katika hii dunia kutayarisha matayarisho ambayo yatakufikisheni katika akhira. Allahu akbar. Ndugu zanguni Waislamu, wallahi tumkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala, tumuombe Mwenyezi Mungu msamaha kwa makosa ambayo tunamkosea usiku na mchana. Hii ni mwingi mwenye kuwasamehe waja wake. Rabbil alamin. Ya ayyuhal insan innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. E mwanadamu, hakika wewe unafanya juhudi ya kutenda matendo, unafanya juhudi katika hii dunia ya kufanya amali mbalimbali, basi haya matendo yafanye kwa ajili ya Mola wako. Kuna siku utakutana na Mola wako. Yabidi mwanadamu umwogope Allah. Ndipo mwanachuoni mmoja Ahmad anasema katika maneno yake, anasema ajibtu liman arafa Allah thumma yarju ghairahu, ninaiona ajabu kwa mtu ambaye anamjua Mwenyezi Mungu kama ndiyo Allah ambaye anampa riziki, kisha wakati wa matatizo anakusudia kisichokuwa Mwenyezi Mungu. Tizama mwanadamu anapojidanganya. Binadamu anaweza kuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, nipe kazi. Wallahi Allah anampa kazi. Anapopata matatizo kazini, anakimbilia kwa waganga. Ona kwenye tunamchokoza Allah. Ulimwomba Allah ukaamka usiku, ulimwomba Allah ukambembeleza wewe, unaanza kupata matatizo kazini, unaanza kukimbia kwa binadamu. Alafu wengi kule kwetu unakwenda kumwomba mtu ambaye kitanda chake ni biti mzinda, hana tandiko, nyumba yake ni ya miti, haina ripu, chumba chake hakina simaa, alafu unaenda kumwomba maisha mazuri, yeye hayataki. Na ndipo akasema Mtume wetu Muhammad, inna Allaha yagharu, hakika Allah anauona wivu, walmu'minu yagharu, na mwaminifu anauonaga wivu. Na wivu wa Mwenyezi Mungu ni pale anapompa mja wake, kisha mja anategemea kisichokuwa Mwenyezi Mungu au anaabudu kingine. Tujitahidi sana tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hotuba yangu imelenga tutafute vya dunia, lakini tusisahau kumwabudu. Wengi tunatumika, lakini makazini kwetu hatusali. Wengi hatusali vipindi vitano vya kukamilika. Mtu anasali kwa siku vipindi viwili akiwa na watu. Kuna wakati kutwa nzima mtu hasali, anashughulishwa na dunia. Tufahamu kama vyote hivi, kidogo kinachokushughulisha na Mwenyezi Mungu ni bora kuliko vingi ambavyo vinakushughulisha na mambo ya dunia. Kisha tumswalie Mtume wetu Muhammad. Ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima famtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafai arba Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati mubashirina bil janna wa anna ma'ahum bikaramika wa ihsanika ya akramal akramin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin.
Allahumma rzuqna rizqan halalan wasi'a. Allahumma rzuqna rizqan halalan wasi'a. Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiya. Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiya. Allahumma inna nas'aluka sihhata wal afiya. Allahumma ighfir lana qabla al-mauti warhamna inda al-mauti wala tu'adhibna ba'da al-mauti wala tuhasibna yawma al-qiyamati hisaban shadida wa hasibna hisaban yasira. Allahumma ighfir al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'a minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana taqabbal salatana. Allahumma rabbana taqabbal siyamana. Allahumma rabbana taqabbal siyamana birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa aqimis salah.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.